Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzalna hadha alkitabu mumajjid, wassalatu wassalamu alayhi ala sayyidina Muhammad anzalna alayhi alkitabu almubaraka, thumma wassalatu wassalamu kulli alladhina yattabi'una alqawla fihi wa ala alihi wa ashabi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada ya wapenzi watazamaji wa NADUA Online TV, mimi ni mwalimu wako Maalim Lipuka. Insha Allahu taala, leo katika mwendelezo wa masomo yetu tutakuja kujifundisha sura adhim, sura kubwa yenye majukumu mengi sana, kimbilio ya watu wengi ambao wenye dhiki, wenye shida, wenye maradhi na wenye kila aina ya matatizo katika miili yao. Wapenzi watazamaji wa NADUA Online TV, mwaka kipindi ambacho niko nasoma madrasani kwetu, mwalimu wangu alishawahi kuniambia jambo ambalo kila nikilitathmini na nikitafakari, ninaamini kweli hakuna shida, hakuna shaka kwa kila mwenye kushikamana na Qur'ani maisha yake lazima yawe mepesi, yawe rahisi, maisha yake lazima yawe mazuri. Wakati anasomesha alishawahi niambia kwamba kila mwenye kusoma hii Qur'ani hawezi ishi maisha ya dhiki, hawezi ishi maisha mabaya, hawezi kuishi maisha magumu. Swali la kujiuliza, hivi kwa nini hali kama hii? Na baadhi wapo watu tuna aso, tunahangaika, shida, mambo mengi zaidi yanatupa ama yanatufika. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo nilikuwa namuhoji na ninamuuliza au nilikuwa na tafakari na nilikuwa napenda sana mimi kumkuhoji, ndio maana unakuta kidogo alhamdulillah nimeondoka na vitu vingi vingi kidogo. Hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya kuhoji sana, kumsumbua sana mwalimu na vitu vingine. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu aliwahi kuniambia hivyo kwamba ukisoma hii Qur'ani utapata shida. Yeye alikuwa ananiambia kwa nini Mungu ameshasema dhalika alkitabu la raiba fihi huda lil muttaqini. Neno huda, muongozo, muongozo upate kheri za dunia, muongozo upate kheri za huko akhera, muongozo upate kheri za wapi? Katika kaburi. Kwa hiyo maisha yote hapa ya duniani yanayekuja na ambayo tutakwenda, Qur'ani inatakiwa ikuongoze. Na hata ukisoma unaambiwa inna anzalna, sisi ndio tunashusha kutoka mbinguni riziki na vitu vingine. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inakuja kukupa hivi. Sasa kama ushaambiwa riziki inatoka mbinguni, ndio maana hata sisi ambao tunaambiwa tunafanya kazi hapa ardhini, Mwenyezi Mungu ashai kuambia falyanzurul insanu ila tuami. Kama mwanadamu ana akili timamu, anawaza kweli, hebu afikiria hata kile chakula chake chenyewe tu anakipata wapi. Kwa hiyo inaonekana kabisa sisi tuko sehemu, lakini zipo sehemu ambazo chakula ndipo zinazotoka. Wallahu khairur raziqin wa huwa arhama rahimini, Mungu ni mwingi wa kuriziki na yeye ndo mwenye kutoa na yeye mwenyewe ndiye mwenye kushukuliwa. Kwa hiyo unachotakiwa ukijua wapi sasa ufanye, idiuni astajiba lakum, niombeni nitakupeni. Na katika hadithi ya Mtume, Mungu anamchukia mja ambaye amuombi. Na wala usiwe na wasi kwamba leo una matatizo mengi, una shida nyingi, una ziki nyingi, una maradhi miaka 10, una maradhi miaka 15, upo kitandani huu mwezi wa 6, una vitu vingine, shida, matatizo mengi yamekukuta, yote hayo usiwe na wasi. Mama yetu mke wa Nabii Ayubu alayhi salamu aliwahi kuwa anamshauri, anamwambia mume wake, kwani umuombi Mungu? Nabii Mwenyezi Mungu amrehemu sana, Alikuwa anasema mimi siwezi kumwomba Mungu sasa, nimeishi muda mrefu nikiwa niko hai, niko sahihul jismi, mwili wangu hauna shida yoyote, hivi kweli leo tu? Lakini ona sasa maajabu ya Mwenyezi Mungu, siku moja aliyemwambia akakaa chini kwa nia thabiti, kwa nia ya dhati, akamuomba na majibu yakapatikana, akatibika. Kwa hiyo na sisi kama sisi tunatakiwa turudi nyuma, tujiangalie wapi tunafeli, wapi tumekosea. Rudi muombe Mungu, mrudi mtakase Mungu. Ndio maana ukazungumzia hichi kitabu ambacho kitachowanufaisha, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfikun. Kwa vitu kama hivyo, alladhina, wale ambao watakuwa na hizi tabia. Kwa hiyo ukajikuta wewe upo katika tofauti na hivi, lazima utapata shida. Sasa leo biiznillah taala nitakufundisha almujizatul kabiru fi suratul Qari'ah, miujiza mikubwa inayopatikana katika surati Qari'ah. Surati Qari'ah ni hii ambayo tunasoma al-qari'atu mal-qari'ah wama adraka mal-qari'ah yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihnil manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Kwa hiyo hii ni sura ambayo yenye miujiza mengi. Miongoni mwa muujiza wake mkubwa kabisa, watu waliofungwa, walielogwa, watu walikandamizwa kwa kiuchawi, kimajini, walikuwa na maisha mazuri. Hata kama ulifilisika, ulikuwa bosi, ulikuwa unajulikana, unakuta mtu mwingine labda waganga walikuwa na wateja, watu wanalala nje, walikuwa na mamali, watu walikuwa na maisha mazuri. Al-Qari'a, tumia surati Al-Qari'a, wallahi suma wallahi, lazima utakuja kunikumbuka. Kwa utaratibu huu ukaufanya, lazima utakuja kunikumbuka, lazima utakuja kunikumbuka. Sura hii popote, tabu lolote ambao utakwenda kulisoma, lazima utaambiwa watu walidhihika, watu waliofungwa, watu hawajui mbele wala nyuma. Kula kwake anakula kwa manati, anaishi kwa shida. Alikuwa labda na vitu anataka kuviuza, na mambo anataka kuyafanya makubwa, na mambo anataka kufanya, riziki shida. Allahu a'lam, wallahu a'lam, wallahu ala kulli shay'in qadir. Mungu mwenyewe ni mjuzi, lakini tumia sura Al-Qari'a ndugu yangu, utanyanyuka kwa njia za ajabu sana. Utanyanyuka kwa njia ya ajabu sana. Miongoni mwa mitabu mikubwa duniani ambayo inaelezea sira al-Qur'ani fi ulumul ruhani wa tibi, siri za Qur'ani, kwa uchambuaji wa Qur'ani na kwa kuelezea elimu za Qur'ani kwa kutumia Qur'ani na tiba, watu unajifanyaje, unadua unafanyaje. Mwandishi anasema idha qur'at ala man ta'atila au kathila, ataposoma huyo mtu ambaye man ta'atila. Ta'atila ni neno la Kiarabu ambalo linakusanya, watu wa lugha wanaelewa, linakusanya shida, kifungo, mtu hawezi kutembea, mjinga mjinga, mzoofu, yani mtu ambaye kwenye jamii anaonekana yeye ndo hamna kitu kabisa, au kasila, au kavunjikiwa kila kitu, kafilisika, ana jambo lolote analojua yeye, ana mbele ana nyuma. Huyu mantaatila, yani kafungwa vifungo labda kichwa. Huyu mantaatila mzoofu mzoofu, yeye hana kitu, ajui hata kesho anakula nini, ajui leo anamkaje, na alikuwa na uwezo, na uwezo anao, hata kama nguvu anazo na vitu vingine. Huyu alikuwa na uwezo anao, nguvu anazo, kama mganga dawa anazijua, lakini shida na maradhi, matatizo, biashara haziendi, kila kitu unachokifanya kwako ni ngumu. Huyu sisi tunamtoa kwenye Kiarabu tunaitwa mantaatila. Kwa aliyekwenda madrasa anakuwa ananielewa. Mantaatila huyu ni mtu ambaye hana kitu sasa hivi. Idha qura'at ala man ta'atila au kasila. Kasila inatokana na neno kasila tu hivi hivi. Kwa mfano ukisoma na kisa cha nabii nani, Man kasala al-asnami. Ukisoma watu ambao wanasoma soma nani zile tarehe za nani, unakuta nani aliyevunja vunja masanamu. Kwa huyu kavunjikiwa riziki, kavunjikiwa, anapata tu labda kula, muda mwingine hadi kuomba, unakuta mtu ana watoto, ana manyana, ana dhiki, ana mambo kibao. Kwa mankasila huyu kavunjikiwa, kafilisika, yani kapoteza kabisa mwelekeo na kashakata tamaa. Sawa sawa. Rizqullahu wasaa alaihi, Mungu atamruzuku uwezo wa ajabu sana mtu huyo. Rizqullahu, hatarizukiwa. Yani soma hii sura, hii sura wake, nitakuelekeza hapo jinsi gani ya kusoma. Basi rizqullahu wasi'a, Mungu atakuruzuku wewe uwezo kabisa. Wa hakadha, vile vile ala man adma qira'atiha yafa'ala bihi dhalika, kila atakaye akaamua kudumu tu kuisoma tu hii surati Qari'a, yafa'ala bihi dhalika, naye atafanywa hivyo. Kwa huyu mwingine alikuwa man ta'atila, huyu ambaye alifanywa na matatizo au kasila, lakini hata kama wakadha, ukiimba wakadha inaunga kile kitu cha nyuma, lakini kinakuelezea na mtu wa namna mwingine. Hawa watu wanakwambia hivi kwamba wahakadha, vile vile ala man adama qira'atia, kila yule ambaye akadumu tu kuisoma hii sura, yafaala bihi dhalika, wewe hujafilisika, wewe hujafungwa, maisha yako tu kidogo yanaenda, lakini kila na wewe ukidumu tu kuisoma hii sura, basi utafanyiwa mambo mengi vile vile, riziki itaongezeka, kama watu watakupenda, kazi utapata, biashara zako zitafunguka, maisha yako yatakuwa mazuri kabisa bila shaka yoyote. Wa hakadha kullu man adama qira'atiha yarzuqullahu yafa'ala bihi dhalika biiznillah ta'ala, atafanyiwa Mwenyezi Mungu na mtu huyo vile vile. Kwa hii sura ninakwambia ina miujiza mingi kwa kuvuta wateja. Inatumika kwenye labda mtu na biashara yako unataka kuiuza, una nini. Kwa hiyo soma surati nani hii surati Qari'a. Kwa hiyo inapendeza, mfano kama hata kama ukaisoma tena, mwingine anasema waman kataba alaihi, atakaiandika suma alaka, kisha akaitembea nayo, wala yaghadhabu alaihi wala sariku alaihi, hataweza kughadhibiwa mtu huyo, yani hata kupita mtaani tu, yani mtu akamsumbua na aibiwi, kila alichokuwa nacho aibiwi, hawezi kuibiwa na jambazi anapotembea wala nini, hata kama wale ambao watu wa madini na vitu vingine, au unahisi unapita, hichi kitu changu naweza nikapokonywa mtaani, andika surati nani Qari'a, kuwa nacho, andika hiyo, watu hawezi utaweza kupata neno la kuuzi, wala asmau su'i, hataweza kusikia kitu chochote, wala makuru alai, hataweza kukalekwa na jambo lolote mtu huyo. Kwa hiyo Qari'a ni sura kubwa sana. Wamankaraha, na mwenye kuisoma hii katika maji, kisha maji wamankara ala ma'al matari thumma ghasala alayhi, kisha mtu huyo akayaoga maji yayo, yafuta kule anasema atafunguliwa mtu huyo kila kilichokuwa kina shida katika mwili. Kwa hiyo kaamua kabisa kwamba mimi nachukua maji yangu ya mvua yasomee hii sura, lakini inapendeza idadi yake kubwa kabisa. Kama mtu anataka kufanya dua basi soma mara 45, inapendeza hicho kitu. Lakini hata kama ukasoma mara 3, ukasoma mara 11, ukasoma mara 21, kama mfano kama uradi wako, soma surati hii ya surati Qari'a kila asubuhi. Mimi mwenyewe nikisomaga wallahi soma wallahi napata raha sana. Soma hii kidogo tu hata mara 11, tia nia, Mwenyezi Mungu naomba nifungulie. Mimi Bwana nimefanywa udhihifu mwingi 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 na shida. Na mwenye kuisoma hata akiwa mwenye yuko jela hivyo hivyo, basi Mwenyezi Mungu atamhurumia na atapata uwezo njia wa kuweza kutoka. Kwa hiyo mwenye kudumu kuisoma labda kila saa asubuhi, kila baada ya Isha, hata mara saba saba kila siku kaikania, Mwenyezi Mungu atakuruzuku riziki ambayo wewe hujawahi kuifikiria, hujawahi kuiwaza kabisa biiznillah taala. Jamani, nikisomesha Suratul Qari'a moyo wangu mwenyewe unaenda mbali sana, yani akili inanichanganyaga kabisa. Mambo yake ni mengi, siri zake ni nyingi, wallahi sina uwezo hata kuweza kuimaliza, kuweza kuisema. Lakini katika nafasi ya kwanza, hebu tuanze hapa kwanza kwa wale ambao wenye shida kubwa ya riziki, wenye shida ya matatizo mbalimbali, wenye shida na vitu vingi tofauti tofauti. Lakini sura unaweza kusoma kwa mfano kama watu ambao wenye mali, wenye vitu biashara nataka kuuza lakini vinatumia kilo, basi unasoma mpaka katika ile aya yake, amma man thakulati Mawazinu fahuwa fi ishatin radhia. Kuna namna yake kusoma, unatia nia pale, labda unafuta yani hizi nafaka ambazo zinaenda kuuzwa, Mwenyezi Mungu atazijalia kuwa na kilo nyingi. Lakini vile vile mwenye kusoma hii mfano au muhawia narun hamia, kuna ile aya yake ya mwisho kabisa unaweza kusoma kwa ajili ya kuadhibu adui. Mtu anakusumbua na matatizo, anakutembea na mke wako, anafanyia mabaraa, kashakuharibia mambo yako, anakusumbua kuangalia mambo mengine mabaya mabaya. Kwa hii sura vile vile unaweza ukaitumia. Lakini vile vile hii sura kama utaweza ukaiandika vizuri kabisa kama ilivyo, alafu utakuwa unafukiza kandari pale pamoja na hudi surbi, utafuta kandari na hudi surbi, wakati unasoma unaifukiza vizuri, kisha unaipaka mafuta ya miski. Basi ukiweka katika biashara yako, Mwenyezi Mungu ataijalia kuwa na wateja na nuru kabisa bila shida yoyote insha Allah Taala. Mimi wako ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usisahau kushare masomo yangu mbalimbali, usisahau kusubscribe. Kwa wale ambao hawajui kusubscribe, mwambie mtu akusubscribe. Yaani ukisha subscribe inakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kupata haya masomo kila napoyatuma. Mimi nafundisha masomo mengi sana na najua wapo wengi hawajamaliza kusoma masomo ya Nadua Online TV, lakini jitahidi unapopata nafasi uweze kuyasoma, uweze kuyaangalia, yatakusaidia sehemu kubwa sana biiznillah taala. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kupata vitabu vyangu mbalimbali, watafika Kariakoo pale kwa Mtoro, wataweza kwenda kujipatia vitabu mbalimbali. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa kheri zaidi, kwa sababu utajifunza vitu vingi sana sana. Lakini kwa wale ambao bado hawajasoma kitabu cha miujiza Surati Inna Anzalnahu, kitabu hicho na chao kina miujiza mingi sana. Tusubirie insha Allah taala, kuna kitabu kingine ambacho ipo karibuni kuisha. Hiki kitakuwa kiko waidi sana na mambo mengi, na kitakuwa kina uwezo wa kusomeshwa kila mtu, kwa sababu kitazungumzia baadhi ya yani miti shamba, dawa za kisuna na tarasimu tu peke yake. Lakini hata hujasoma Qur'ani unaweza ukakitumia na maajabu mengi ukakipata insha Allah taala. Lakini kuna kitabu ambacho kinaitwa Miujiza ya Allah na Shifa Mujarabu. Miujiza ya Allah na Shifa Mujarabu ni kitabu ambacho nimefundisha kwa kutumia Qur'ani tupu, yani uchambuzi wa Qur'ani. Kwa mfano kama sura Waqia unaitumiaje, hii sura Qaria unaitumiaje mpaka mwisho. Kitapomalizika na chao nitakuja kukuambieni hapa hapa Nadua Online TV, na mtu mwenye kukihitaji basi atakipata kwa njia rahisi sana ya online na vile vingine ambavyo vinapatikana kwa njia ya kawaida. Lakini kama bado hujajiunga katika grupu la WhatsApp utatuma neno niunge. Tumalizie hapo inshallah ili tuende kwenda pamoja. Idha qara'at ala man ta'atila au kasila rasulullahu wa asa alayhi wa hakadha ala man adma qara'atia yaf'ala bihi dhalika biiznillah. Andishi alikuwa amesema kila mwenye uwezo wa kuisoma kwa yule ambaye amefungika, ana matatizo mbalimbali, riziki hazipatikani, wamemloga wenzie, au kasila au kafilisiwa au kafanywa mambo mengine mabaya mabaya, kavunjiwa vitu vyake vyote, arzukallahu wasa alayhi, basi mtu huyo atapewa, atamruzuku Mwenyezi Mungu uwezo mtu huyo. Hakadha ala kulli man adhama qira'atia yafa'ala bihi. Na kuna sehemu nyingine anasema man qaraa hadhi surati wa na qaria man yamna'u alayhi riziki, kwa yule ambaye amefungwa kabisa riziki yake, yaftau bi iznillah taala, basi Mwenyezi Mungu ataweza kumfungulia pasina shaka yeyote. Niwaambie kabisa hili Nadua Online TV, mimi na wewe elimu tutaipata bi iznillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.